Kila msimu wa mpira wa miguu unapoisha, tunakutana na furaha ya ubingwa kwa timu tofauti tofauti, tuzo za wachezaji na majonzi ya kuaga wachezaji waliotupa burudani kwa miaka mingi. Mwaka 2024 mambo yamekuwa vile vile. Ulimwengu wa soka ulipoteza baadhi ya nyota wake wakubwa baada ya kutangaza kustaafu. Kikubwa ni kwamba wachezaji hao wametuachia urithi wa kumbukumbu za ushindi, vipaji vya kipekee na shangwe zisizosahaulika. Katika makala hii tunawapigia saluti baadhi ya wachezaji wa mpira wa miguu waliostaafu mwaka huu wa 2024, huku tukichunguza maisha yao ya uwanjani, klabu walizochezea na rekodi walizovunja. Andres Iniesta. Mwanasoka huyu wa Kihispania alikuwa kiongozi wa uwanja kwa utulivu na akili yake ya mpira. Iniesta alijulikana kwa uwezo wake wa kutoa pasi sahihi na kufanikisha mashambulizi. Viungo Xavi Hernandez na Sergio Busquets walitengeneza kombinesheni matata sana ukimjumlisha na Iniesta pale dimba la kati. Iniesta ni zao maalumu la La Masia, ambapo baada ya kuhitimu vyema akaanza kuitumikia Barcelona ya wakubwa mnamo Oktoba 29 mwaka 2002 akiwa na miaka 18 tu. Baada ya hapo kila kitu kikabaki kuwa historia, kwani gwiji huyu alikwenda kuichezea Barcelona kwa misimu 16 akicheza jumla michezo 674 na kufunga mabao 57 pamoja na pasi 135 za mabao. Akiwa na Barcelona, Iniesta alishinda La Liga mara 9, Ligi ya Mabingwa Ulaya mara 4, Kombe la Dunia la Klabu mara 3, Copa del Rey mara 6 na Kombe la Super Cup Ulaya mara 4. Baada ya hapo akatimkia zake Japan ili tu asipate nafasi yoyote ya kucheza dhidi ya timu yake pendwa ya moyoni ya Barcelona. Na huko akatua katika klabu ya Vissel Kobe ambapo ameichezea michezo 134 akifunga mabao 26 na pasi 25 za mabao. Katika timu ya taifa, umuhimu wa Iniesta ni mkubwa sana katika kikosi chao cha dhahabu, na Iniesta atakumbukwa kwa kufunga bao la pekee na la ushindi kwenye fainali ya Kombe la Dunia 2010 dhidi ya Uholanzi na kutoa taji hilo pale kwa Madiba nchini Afrika Kusini. Pia Iniesta alishinda mataji mawili mfululizo ya Euro na Hispania mwaka 2008 na mwaka 2012. Mchezaji mwingine ni Toni Kroos. Wengi walipenda kumuita The German Sniper kutokana na uhodari wake wa kuona mbali katika dimba na kutoa pasi kwa usahihi katika maeneo hayo, na pia kwa yale mashuti yake makali yaliyotetemesha nyavu za magolikipa wengi. Kutoka Bundesliga hadi La Liga, Kroos alikuwa daraja la juu katika kila klabu alizochezea. Toni Kroos amecheza katika klabu za Bayer Leverkusen, Bayern Munich na Real Madrid ambayo alichezea kuanzia mwaka 2014 mpaka 2024 alipostaafu. Huyu ndiye Mjerumani mwenye mataji mengi zaidi kuliko yoyote. Ametwaa mataji 34 katika kazi yake ya soka aliyoitumikia kwa zaidi ya miaka 17. Akiwa na Real Madrid, Kroos amebeba mataji 21. Toni Kroos amecheza michezo zaidi ya 750 akifunga mabao zaidi ya 80 na kutoa pasi zaidi ya 180 za mabao. Kroos ameichezea timu ya taifa ya Ujerumani mara 114 na kiwango chake bora kiliisaidia timu hiyo kutwaa kombe la dunia 2014 nchini Brazil. Thiago Alcantara. Thiago Alcantara alisimama kama kiungo mwenye uwezo wa kuchanganya burudani na ufanisi wa mchezo. Akiwa mtoto mchezaji wa zamani Mazinho, Thiago alirithi damu ya soka. Alikuwa mtaalamu wa kuunda nafasi kwa njia za kiufundi na ubunifu wa hali ya juu. Vijana wengi waliokuwa wanatamani kucheza nafasi ya kiungo walimtazama Thiago kama kioo chao cha kujifunza mbinu, kujiamini ukiwa na mpira, burudani na jicho la kuutazama uwanja. Thiago alicheza Barcelona kuanzia 2009 hadi 2013, kisha akahamia Bayern Munich 2013 hadi 2020 na kisha kuhitimisha safari yake nchini England akiwa na Liverpool mwaka 2020 hadi 2024 alipostaafu. Thiago amecheza michezo zaidi ya 480 ya klabu akifunga mabao zaidi ya 40 na pasi zaidi ya 60 za mabao. Kutokana na uwezo wake mkubwa na klabu zenye hadhi alizochezea, Thiago ameshinda mataji 11 ya ligi kuu yakiwemo Bundesliga mara 7 na EPL aliyobeba mara moja akiwa na Liverpool. Pia ameshinda mataji mawili ya ligi ya mabingwa Ulaya, mataji mawili ya kombe la dunia la klabu, taji moja la FA na mataji mengine mengi. Rafael Varane. Rafael Varane ni mlinzi wa kizazi kipya aliyekamilika kwa kasi, nguvu na uwezo wa kuusoma mchezo.
Alikuwa tegemeo kwenye timu zote alizochezea. Varane alitofautiana sana na mabeki wengine wengi, kwani yeye hakutegemea tu nguvu zake na kasi yake aliyokuwa nayo, bali alionyesha utulivu wa hali ya juu na akili pamoja na uwezo mkubwa wa kuusoma mchezo, hali iliyomsaidia kuzuia mashambulizi kabla hata ya hatari kufika. Akiwa na urefu wa futi 6 na inchi 3, Varane alitawala mipira ya juu katika maeneo hatari, na hii ilimsaidia pia kupambana na washambuliaji wenye nguvu za mwili. Varane amechezea Lens mwaka 2010 hadi 2011, kisha akatimkia Real Madrid aliyochezea mwaka 2011 hadi 2021 na Manchester United ikamdaka ambapo alichezea 2021 hadi 2024. Ni mmoja wa wachezaji wenye mafanikio makubwa katika soka, akifanikiwa kutoa mataji manne ya ligi ya mabingwa, taji la La Liga mara tatu, kombe la FA mara moja na kombe la dunia mwaka 2018 akiwa na Ufaransa. Mara nyingine ukifanikiwa sana unakuwa hauna sababu nyingine ya kuendelea kufanya unachokifanya. Varane amestaafu soka akiwa na umri wa miaka 31 tu. Pepe. Pepe alikuwa kiongozi wa safu ya ulinzi mwenye ukakamavu na roho ya kupambana. Alijulikana kwa uwezo wake wa kuondoa hatari na kuwanyamazisha washambuliaji hatari sana. Jina lake halisi likiwa ni Kepler Laveran de Lima Ferreira. Alikuwa na sifa za ziada zilizomfanya kuwa zaidi ya beki. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kujituma kwa ajili ya timu. Alikuwa ni mlinzi asiyeogopa chochote wala yeyote. Lakini kikubwa zaidi, alikuwa ni kiongozi ndani na nje ya uwanja, hata kama hakuwa nahodha kwa wakati huo. Pepe amecheza katika klabu za Maritimo, Porto, Real Madrid na Besiktas. Hadi anastaafu katika kazi hiyo aliyodumu kwa takriban miaka 23. Pepe amecheza zaidi ya michezo 750 akifanikiwa kufunga mabao yanayokaribia 50 licha ya nafasi yake ya ulinzi. Pepe ameshinda mataji yapatao 34. Majina yalikuwa mengi, lakini SpotiLeo tumekuchagulia hayo makubwa na tunayaamini walikupa burudani katika enzi zao za kucheza soka. Wengine waliostaafu mwaka 2024 ni pamoja na Luis Nani, Leonardo Bonucci, Marouane Fellaini, Joe Hart, Joel Matip, Claudio Bravo, Phil Jones, Ryan Bertrand na Shkodran Mustafi. Tusubiri 2025 tuone ni kina nani tutawapigia saluti tena kwa kazi kubwa walioifanya miaka ya nyuma katika soka. Makala hii imeandaliwa na kusomwa na Isaac Chiwangu.